Yes, it pleased God.
Ilipendeza Mungu.
He sends a prophet.
Akatuma nabii.
In his management,
Mu namna yake ya kufanya,
he prepared another ministry.
Akatayarisha ingine huduma.
That ministry is not to correct the prophet.
Ile huduma Haiko kutia nabii kumstari.
Let me tell you one thing openly.
Acha niwaambie kitu moja.
Listen.
Msikie.
Ewald Frank doesn't correct William Branham.
Ewald Frank Hakukuya kusahihisha Branham.
Frank asuko kumcorriger Branham, hapana. Ewald Frank doesn't replace William Branham.
Hakukuya kubadilisha kukamata nafasi ya Branham.
Kumkomboa. No. Ewald Frank didn't take the place of Branham.
Ewald Frank hakukamata nafasi ya Branham.
Ewald Frank didn't do the job of Branham.
Ewald Frank hakukia fanya kazi ya Branham.
Branham was a prophet.
Branham alikuwa nabii.
And Frank was a teacher.
Na Frank alikuwa mwalimu.
Two different ministries.
Ni huduma za ziko tofauti.
But very important.
Lakini tena za maana.
And working together.
Ila na zinatembea pamoja.
Mungu asifiwe. Kututumia nabii William Branham kufuatana na Biblia yule yake. Mungu asifiwe tena kutumia utumishi Ewald Frank. Why?
Jua nini?
That ministry helped us to take this quotation
ile huduma ilitusaidia kukamata hii msemo na hii msemo na hii msemo ya Branham Na hii msemo.
and this quotation and this quotation of Branham and this quotation. Then he say, brides,
ya kusema bibi harusi,
take these quotations, find them in the Bible.
kamata hii misemo, Ikutane mule mu Biblia.
Wale wote weko mafujo ya ma wrong teachings based on the citation or quotations of Branham.
Wenye biko wanasimamia kwa vile misemo ya Branham.
It's because they rejected Ewald Frank.
Ni juu walikatala Ewald Frank.